Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mama Dangote na Diamond Platnumz tumeona siku za karibuni wamekuwa wakiwakaribisha baby mamas wa Diamond, na tunaona kwa mwaka huu mambo yalikuwa ni mengi sana, na tunakumbuka hata Tanasha naye pia aliweza kuingia katika orodha ya mabinti ambao waliitwa katika nyumba hiyo ya Diamond, ambapo tunaona wa kwanza alikuwa ni Zari, na tukaona baada ya hapo tukaona Zari na watoto wake waliweza kufika kwa Diamond, na watu wakauliza kwamba je, Zari bwana, kwa sababu tunajua kwamba wewe na Diamond mmetengana, je, ulilala chumba kimoja? Na akajibu kwamba hapana, au sio? Hakutaka kuwapa faida wadaku, au sio? Sasa baada ya Zari kuondoka, tunaambiwa kwamba tuliona, sio kuambiwa, tuliona Tanasha aliweza kuitwa na yeye bila hiana, na yeye pia akaweza kudondoka pale kwa Diamond. Na alipodondoka pale kwa Diamond, tunaona kwamba alimleta Naseeb Junior, na hii yote tu ni kwa ajili ya kuonyesha ni kwamba upendo wa dhati kati ya familia pamoja na baby mama wa Diamond. Na tukaona Tanasha pia aliweza kuelekea kwa Diamond. Na tunaambiwa kwamba Tanasha alikataa kulala chumba cha Diamond kabisa, na yeye mwenyewe alitafuta hoteli ya karibu na akaenda kulala huko kwa sababu anazozijua yeye. Tunaambiwa kwamba hakutaka kabisa kuingia hata chumbani kwa Diamond, au sio? Alipeleka tu pale mtoto na akaelekea kwenye hoteli. Sasa kinachotokea sasa hivi, tunaona baada ya Tanasha kuondoka na Naseeb Junior kuondoka, tunaona mwezi Oktoba, ni hiyo nazungumzia ilikuwa ni Februari, tunaona mwezi Oktoba ambayo Oktoba 2, tunaona kulikuwa na birthday ya Naseeb Junior. Ilikuwa ni siku moja na baba yake Diamond Platnumz, ambako pia walimposti Naseeb Junior na waliweka caption nzuri, ingawa Diamond hakuweka caption hata moja. Tunajua tena Diamond akivimba, au sio, mtu kimvimbia naye anakuvimbia vile vile. Tunaona Diamond akamposti Naseeb Junior, lakini baada ya hapo tunaona ni kwamba mambo yaliishia chini kwa chini. Pengine tulitegemea labda pengine mama yake, kwa sababu mama yake Naseeb Junior ambaye ni mwanamuziki na Diamond ni mwanamuziki, wangeweza kumwimbia hata birthday, hata kanyimbo watoto, ingawa inawezekana ikamfanyika, yeah, kwa sababu tunaona wanawasiliana. Sasa recently tukaona Zari pia aliweza kuitwa pia na Diamond, alikaribishwa tena na Zari alikuja kama mara mbili hivi kama sikosei, na alikuja hiyo hapo, lakini pia kaja nyingine kama ilikuwa ni kuna ubalozi wa hizi pedi za kike, na aliweza kuja kwa kibiashara, alikuja kibiashara na pia akaja kwa Diamond. Kwa Diamond pia naye pia akaelekea kule South Africa mara ya kwanza, akaelekea tena kwa mara ya pili tena. Alienda mara ya kwanza kurekodi album yake, lakini alienda mara ya pili baada ya kufanya show zake kule nchini Marekani. Sasa tunaona South Africa na Tanzania tunaona kama ni karibu hivi, yani kama hapa na Tandale hivi, yani kama hapa na Kariakoo, kama Zari kuja kwa Diamond kama anaelekea hapo na Kariakoo, au sio? Yani sio mbali sana. Sasa tunaambiwa kwamba sasa hivi Mama Dangote na Uncle Shamte ambaye ni mume wake wanajiandaa kumkaribisha Tanasha Donna Oketch kwa mara nyingine. Hii inawezekana ikatokea kwa sababu hakuna tatizo lolote. Yeye Tanasha anachoamini kwamba wakihitaji mtoto wao basi atawapatia kwa sababu ni damu yao. Kwa nini saa nyang'anye ashinde kumleta mtoto na kuweza kuangalia mambo fulani hivi ya kifamilia na wakaweza kuzungumza, kwa sababu mara ya kwanza wakati Zari anafika Tanzania tunaona kulikuwa kuna kikao kizito. Kulikuwa kuna kikao kizito, Mama Dangote na Zari walikaa chini na kuweza kuzungumzia kuhusiana na mustakabali wa watoto, na nadhani walifikia mwafaka, na mwisho wa siku wakaweza kufikia mwafaka ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike, kwamba sisi tutafanya hiki na wewe utafanya hiki. Kwa hiyo kwa sasa hivi inaonekana inawezekana kutokuwepo labda na mazungumzo pande mbili, Diamond pamoja na Tanasha.
Ni kitu gani ambacho kinawafanya wawe na tofauti? Lakini kingine zaidi na zaidi ni kuhusiana na malezi ya mtoto. Tunaona hata tunaambiwa kwamba Naseeb Junior kuna baadhi ya vitu havipati kama tunavyoona wanapata kina Tiffah. Kwa mfano tunaona mambo mengi tu, yeah, mambo mengi, lakini pia tunaona hata ule upendo wanaopata kina Tiffah na Nillan, tunaona Naseeb Junior anakosa. Lakini pia tunaona pia hata Diamond naye pia kuelekea pale 254 inakuwa kama ni ngumu hivi, yani anaenda tu lakini kwa kujivuta sana. Na tunaona hata pia Diamond alijaribu kumwomba hata Tanasha aingie katika nyimbo yake Anaanzaje, lakini Tanasha alikataa. Sasa alikataa, hatujui nini sababu iliyofanya mpaka akakataa. Pengine ni hasira za Diamond kufanya matanuzi, kwa sababu tunaona Diamond ni kama anamkomoa Tanasha kwa kuweza kuspend more money with other people na kumsahau yeye. Ni kitu ambacho kinamfanya ajisikie vibaya sana. Kwa hiyo tunaona Diamond na Mama Dangote inawezekana wakamkaribisha kipindi hiki cha sikukuu. Tunaona hata mwaka jana aliweza kufika hapa Zari. Kwa hiyo alipofika Zari, tunaona inawezekana kabisa kwamba Tanasha pia naye mwaka huu akaweza kutua pale kwa Simba, na inawezekana ikawa ni surprise kwa sababu tunaona kwa muda mrefu kidogo watu wamekuwa wakizungumza maneno na kwamba Diamond na Tanasha hawako katika maelewano mazuri. Kwa hiyo tunaona picha alizoziposti Mama Dangote, akaandika Tom Kaka, akaandika Nasibu Kichwa, yani Nasibu Kichwa pamoja na NJ, Tom Kaka kama Naseeb Junior. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Naseeb Senior amemiss Naseeb Junior, na tunaona dogo lake pia, kwa sababu utafanya yote lakini damu yako ni damu yako tu. Kwa hiyo tunaona ukiachana na video calls ambazo wanaongea, wanawasiliana na mama yake, pia inawezekana kukawepo na mazungumzo tofauti na hayo pale Diamond anapopiga simu kwa Tanasha na kuzungumza na mtoto wake, inawezekana pia wakazungumza pia na mambo mengineyo, au sio? Lakini tunaona pia hata mashemeji Romy Jons amekuwa akimsalimia sana Tanasha. Kwa hiyo tunaona kuna sintofahamu, na tunaona kama Tanasha ameanza kumove on taratibu na wala hataki kabisa kuona kabisa kwamba kuna kuwepo na connection yoyote. Kwa hiyo zile hard situation alizokuwa anapitia Diamond kuwasiliana na watoto kule South Africa, and this time around tunaona kama zinatokea kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo tunaona wamemkaribisha Tanasha, ni yeye mwenyewe tu kuamua kuelekea, kwa sababu milango iko wazi. Una maoni gani katika hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.